Jambo la nne la muhimu la kulizingatia pale ambapo unaamua kuthubutu katika maisha yako ni tambua kuwa si kila mtu anapenda wewe ufanikiwe katika maisha yako. Katika maisha yako umezungukwa na watu wa aina nyingi. Kuna watu ambao wanapenda wewe ufanikiwe, lakini pia kuna watu ambao hawapendi kuona wewe ukiwa unafanikiwa. Na katika maisha yetu tumezungukwa na marafiki wa kweli, lakini pia tumezungukwa na watu ambao ni wanafiki. Kwa hiyo unapokuwa unafanya maendeleo yoyote yale, mnapokuwa pamoja watakusifia, watakuambia maneno mazuri, watakuambia bosi, watakuambia tajiri, lakini pale ambapo utakuwa haupo wataanza kukusema vibaya, wataanza kukutukana, wataanza kukusimanga. Unaweza kuwa umefanya maendeleo ambayo ni mazuri, unakuta mtu ambaye anakusema naye hana hayo maendeleo, lakini ndiyo ambaye anakusema na ndiye ambaye anakucheka. Ndivyo walivyo watu na ndivyo walivyo walimwengu. Kwa hiyo katika maisha yako ambayo unaishi, usiangalie watu wengine wanasema nini. Usiangalie watu wengine wanataka nini. Angalia ndoto zako, hatima yako, malengo yako yanataka nini. Anza kutekeleza kile ambacho ulikuwa umekipanga katika maisha yako. Hiyo itasababisha wewe uweze kuzifikia ndoto zako au uweze kuyafikia malengo yako. Kwenye maisha yako kuna watu wengine wakigundua kuwa lile jambo ambalo unaliwaza ama ile mipango uliyoipanga kwamba hiyo mipango itakupatia hasara na itasababisha ufeli katika maisha yako, watu wengi sana utakuta wanakusapoti, wanakutia moyo, ili wanajua kuwa utakapoenda kufanya kile kitu utaanguka na wataanza kukucheka na wataanza kukusema vibaya. Lakini pale ambapo unakuta wamekusapoti alafu umeanza kufanya kile kitu kimeanza kukuletea matokeo ambayo ni mazuri, wanakasirika, wanachukia na wanaanza kufanya fitina, wanaanza kufanya figisu ili kuhakikisha wewe unaanguka katika lile jambo ambalo ulikuwa ukilifanya au lile jambo ambalo ulikuwa ukilitenda katika maisha yako. Ili uweze kufanikiwa ama ili uweze kuinuka, inategemea na nia yako na shauku yako. Hakuna mtu au watu wengi hawatakusupport wewe ufanikiwe. Kwa hiyo jukumu la mafanikio katika maisha yako ni la kwako mwenyewe.